Mradi huu utatekelezwa katika wilaya mbili za Monduli na Karatu mkoani Arusha, ukifadhiliwa na programu ya mradi midogo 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 na mifumo ya mazingira duniani GEF kupitia shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Naamini kwa kukusanya taarifa hizi za jamii zetu kwa njia ya video na maandishi na maarifa ya asili katika uhifadhi wa mazingira ya vyanzo vya maji, mtasaidia sana taifa katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Naamini linapaswa kufanyika miaka mingi, lakini bado hatujachelewa. Na hivi sasa dunia inapita katika kipindi kigumu cha athari za mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na uharibifu wa mazingira, matumizi makubwa ya nishati zisizo rafiki kwa mazingira. Mtasaidia wananchi wangu wa Selela kupata maji wakati wote, maji ambapo yatasaidia kilimo na kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia leo hii kwa mara ya kwanza taasisi ya wanahabari nchini kutekeleza mradi wa kulinda chanzo cha maji, na wapongezeni sana, na nina imani taasisi yenu imara miradi mingi zaidi, na ninawaomba wafadhili waendelee kuwapa fedha na za miradi mbalimbali. Binafsi sina mashaka na ubora wa miradi huu, na nyie sasa mnaingia katika rekodi ya kushirikiana na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hii haitakuwa mara ya mwisho. Binafsi nawakaribisha tena Monduli kutekeleza miradi ya maendeleo. Hapa kwetu Monduli ni wilaya ya wafugaji. Tumekuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inasababishwa mifugo kadhaa kufa miaka ya karibuni, lakini pia vyanzo vingi vya maji kukauka. Hivyo mradi huu wa MAP umekuja wakati mwafaka kusaidia vita vya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na mimi niseme tu kwa heshima hiyo hiyo ambayo kimsingi mmenipa mimi mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, nataka niwaahidi, nendeni mkakae chini, mtuandikie barua, na tuko tayari halmashauri ya wilaya ya Monduli kuwapa eneo kwa ajili ya ujenzi wa jambo hilo zuri.
Vigelegele, makofi mengi sana sana.
Lakini vile vile niwaombe wanahabari wote nchini, wote kwa pamoja muone jambo hili ni zuri ambalo mmekaa na kwenye hotuba yangu mmesikia nimesema kabisa, mmekuwa ninyi siku zote mkiwaandikia watu, lakini sasa mmefika mahali na nyinyi mmeamua kuandika na kutekeleza. Ninaamini kazi yenu hii mtakayekwenda kufanya itakuwa ni zaidi ya wale ambao mlikuwa mnawaandikia, na sasa nyinyi mnaenda kuwa vinara wa kutunza mazingira hususan kwenye maeneo yetu haya ya maji.
Shirika la wanahabari la usaidizi wa jamii za pembezoni ni miongoni mwa mashirika ambayo yamepatiwa fedha kutoka mfuko wa mazingira duniani GEF, ambayo inaratibiwa na shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP hapa Tanzania na uratibu wa ofisi ya makamu wa rais kwenda kutekeleza mradi katika wilaya hizi mbili za Monduli na Karatu. Katika utekelezaji mradi hii ni awamu ya pili ya MAIPAC kupata mradi kama huu. Mara ya kwanza tulikuwa na mradi wa kurekodi maarifa ya asili katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji ambao tulifanya kama nilivyosema katika hizo wilaya tatu. Sasa kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza katika kuhifadhi mazingira. Kwa mfano kama nilivyosema, wilaya ya Monduli walisema wameweza kuhifadhi vyanzo vya maji, wameweza kuhifadhi misitu, lakini kumekuwepo na changamoto ya wanyama kuvamia maeneo hasa wakati wa kiangazi na kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo UNDP wakatoa fedha sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa yanapatikana wakati wote, hasa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hivyo hivyo katika mradi wa awamu ya pili sasa wa kurekodi maarifa ya asili, Tutakwenda katika eneo la Eyasi wilayani Karatu. Katika eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wengi wa jamii ile wanategemea swala zima la wanyamapori na misitu kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kule kuna jamii ya Wahadzabe, kuna Datoga na wengine. Lakini kutokana na changamoto za kimazingira, wanyamapori wameendelea kupungua kwa sababu misitu inapotea, maji yanapungua. Kwa hiyo MAIPAC tukaona ni muhimu kwenda katika eneo hilo la Eyasi wilayani Karatu kwenda kurekodi taarifa ni jinsi gani wao wanashiriki katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, ili sasa baada ya kupata taarifa hizo tuone changamoto ambazo zinawakabili, ili sasa tuweze kutafuta fedha awamu ijayo tuweze kutekeleza mradi kama ambavyo tunafanya Selela. Kwa hiyo tutakuwa kuna hiyo miradi miwili, kama miradi wa Selela wilayani Monduli na mradi huko Eyasi wilayani Karatu, swala zima la kupata taarifa za uhifadhi wa mazingira kwa maarifa ya asili. Labda ni kwa nini MAIPAC imejikita katika kutumia maarifa ya asili katika masuala ya uhifadhi? Tumeona dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira, lakini tumeona changamoto nyingi zinatokana na watu kutokuzingatia maarifa ya babu zetu ambayo walikuwa nayo miaka ya nyuma, mpaka leo tumekuta dunia ikiwa salama. Tumeona kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa na sheria kali kuzuia watu kukata miti, walikuwa na sheria kali kuzuia watu kwenda kuingiza mifugo katika vyanzo vya maji. Vilevile walikuwa na sheria kali hata kuzuia uchomaji moto wa misitu. Lakini kizazi hiki chetu tumeanza kupuuza yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo tumeona sisi kama MAIPAC tujaribu kurekodi hizi kumbukumbu, hizi taarifa za wazee wetu wa mila wa zamani, makundi ya kina mama, makundi ya vijana na viongozi wa mila, watueleze walikuwa wanafanya nini kipindi chao mpaka dunia ilikuwa salama, na sisi kama vijana wa sasa hivi tunafanya nini ili tuweze kutunza haya mazingira. Kwa hiyo tukaandika hiyo miradi na wenzetu wa UNDP wakatukubali, wakasema basi sawa, kafanyeni hiyo kazi ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa miradi yao dunia nzima ya masuala ya uhifadhi. Kwa kifupi, hicho ndio ambacho tunaenda kufanya katika hizi wilaya mbili, na sisi kama MAIPAC tunategemea kwamba tutashirikiana vizuri na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kutunzwa, tuhakikishe kwamba wananchi ambao wanategemea rasilimali, kwa mfano jamii ya Wahadzabe, jamii ya Wadatoga na wafugaji, wasikose malisho ya mifugo, wasikose chakula kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Na kama nataka wananchi hao waendelee kupata hizi huduma zao, tumeona sisi tujikite katika swala zima la kuhakikisha kwamba mazingira yao yanatunzwa, mazingira yao yanahifadhiwa.
Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza MAIPAC na uongozi wake wote kwa kuweza kupata pesa. Kama alivyosema mkurugenzi, ni fezi ya pili ya mradi, na hii kazi sio ndogo. Walishaweza kufanya na wengine fezi ya kwanza walishindwa kumiti vigezo vya kutoa pesa au mfadhili, wakaishia walipoishia. Kuna wadau tuko nao hapo kama kina MPDO waliweza kufuzu kuingia awamu ya pili ya kupata pesa. Kwa kusema hayo, tunaomba muweze kuwapatia ushirikiano wa kutosha kuanzia level ya kijiji, wilaya, mkoa hadi kitaifa, waweze kufanikisha malengo yao ya mradi.
Kwa kutunza mazingira, unatunza kutokana na misitu ambayo tunategemea kutunza miti na mambo mengine. Kwa hiyo sisi mazingira yetu tunatunza ili unaona miti anatoka, unaendelea kulea mpaka mazingira yanakuwa mazuri. Kutunza mazingira kuna faida kwa sababu mvua kwa ananyesha anapita sehemu ambayo miti nyingi. Sisi tuko pamoja, tunapokea mashirika kwa nguvu moja ya kuhifadhi mazingira kwa sababu analetea maendeleo. Wito wangu ni waunge wadau mkono ambao anakuja kufanya hii uzinduzi ya kuzindua kampeni ya kutunza mazingira.